Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Lakini pia ukihitaji usaidizi wa kiroho, basi karibu katika Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta. Kwa mawasiliano zaidi namba 0673 081 038. Leo tuna ushuhuda mpya kabisa kutoka kwa Dada Fanny. Mshiriki huyu wa kanisa alikuwa mgonjwa na wakati mmoja hali yake ilizidi kuwa mbaya. Kama matokeo ya uhaba wake wa damu, rangi ya damu yake ilibadilika. Aliacha kupumua, ambavyo ilimaanisha alikufa. Wakati huo alianza safari ya kwenda kwenye umilele. Ghafla aliona amesimama kati ya njia pana na nyembamba. Kwenye mahali hapo aliona watu wengi wakikimbia kupitia njia pana, wakati watu watatu tu walipita njia nyembamba. Katika hatua inayofuata alijikuta amesimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Aliona umati wa malaika wakimwabudu Mungu na walikuwa wakisema, wewe unastahili, unastahili, unastahili. Malaika wawili kutoka kwa umati wa malaika walimkabili na vitabu viwili mikononi mwao. Mmoja wa malaika alifungua kitabu chenye maandishi kitabu cha uzima. Kwa kasi alifungua kurasa za kitabu hadi mwisho, lakini hakuona jina lake. Akafungua kitabu cha pili kilichoandikwa kitabu cha kifo. Pia alikifungua kurasa hizo haraka sana na alisimama karibu na mwisho wa kitabu na kuangalia na kukuta jina lake Fanny. Alimwita, Fanny, ulipewa karama tatu: uinjilishaji, kuimba na kufundisha. Lakini haukufanya vizuri na karama hizi. Badala yake ulijitolea kwa mafundisho ya kiulimwengu. Kuna thamani ya Mungu mahali pa huduma ya Jumapili, shughuli za wiki, uinjilishaji pamoja na ziara za kikanisa. Malaika akamuuliza, ulihudhuria ibada ya kanisa Jumapili iliyopita kabla ya kuugua? Alimjibu ndiyo. Akasema, wewe haukuwepo katika kitabu cha mahudhurio. Malaika ambao huchukua rekodi ya mahudhurio walichukua rekodi saa 2 kamili asubuhi wakati huduma inapoanza. Wakati wewe ulikuja dakika 3 baada ya saa 2. Kwa hiyo ulichelewa. Kuchelewa ni sawa na kutokuwepo. Kisha akaniuliza, je, ulihudhuria masomo ya Biblia Jumatatu iliyopita kabla ya kuugua? Akasema ndiyo. Akaambiwa, lakini ulichelewa. Akaulizwa, ulihudhuria ibada ya katikati ya wiki Alhamisi? Akajibu hapana. Kisha akasema kwamba huduma ya Jumapili, mafunzo ya Biblia na alama ya huduma ya katikati ya wiki 10% kila moja. Alisema kuwa jumla ya mahudhurio yako ni 3% ya 80. Akauliza tena, unaenda mara ngapi kwenye uinjilisti? Akajibu, mara nyingi sana. Kisha malaika akamuuliza, vipi kuhusu kufuatilia au uliowahubiria? Akamwambia, kuwa mimi hufanya mara nyingi sana. Alisema, uinjilishaji, ziara na alama za ufuatiliaji 100% kila moja. Na malaika akasema, umepata 30% katika uinjilishaji, 40% kwa ufuatiliaji na kwa kuwatembelea 50%. Alama yako ni 120 ya 300. Malaika akamuuliza ikiwa anatoa zaka. Akasema ndiyo. Akasema kwamba tunapaswa kulipa zaka ya vitu vyote, iwe zawadi, faida au mshahara. Alikwenda mbali zaidi kwamba tunapaswa kutoa zaidi kwa kutoa kiwango kisichokubalika. Malaika akamuuliza, kama mwalimu, ikiwa mwanafunzi wako anapata alama hizi, je, utamweka kuwa amefaulu? Nikasema hapana. Akatulia kwa muda na akasema, una nini cha kusema juu ya hili? Wakati huo nilikuwa nikitetemeka kwa sababu nilijua kuwa nilikuwa na shida. Niliona hapo chini kiwango kinachokubalika Danieli 5:27. Tekel.
Umepimwa katika mizani na umeonekana kupungukiwa. Waebrania 12:28. Kwa hiyo tukipokea ufalme ambao hauwezi kusukumwa, na tuwe na neema ambayo kwao tunaweza kumtumikia Mungu kwa njia inayokubalika kwa heshima na hofu ya utauwa. Yule malaika mwingine ambaye alikuwa kimya alisema kwa sauti kubwa, wewe ni mtumwa usiye mwaminifu, mpelekeni kuzimu. Niliposikia sauti hiyo niliogopa. Nilitamani nipotelee mbali au nitoroke, lakini hakukuwa na mahali pa kujificha au kutoroka. Nililia kwa uchungu mbele ya malaika, nikiomba rehema, na kwa bahati mbaya nyuso zao zilibaki bila kusonga. Hawakuguswa na machozi yangu na kulia. Lakini nilipoendelea kulia na kuomba nafasi ya pili, malaika ambaye alikuwa akiongea nami alisema, muonyeshe kuzimu. Niliona watu wengi ambao wanalia kwa uchungu kuzimu. Nilipigwa viboko 10 kama onyo kwa kuwa mtumishi asiye mwaminifu. Mjeledi ulikuwa mchungu sana hivi kwamba nilikuwa nikipiga kelele badala ya kulia. Nilipoendelea kuomba nafasi ya pili huku nikilia, malaika akaniambia, rudi ulimwenguni na urekebishe njia zako. Wakati huo niliamka nikipiga kelele, moto, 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 moto. Joto la moto wa kuzimu lilikuwa baya kiasi kwamba sikuweza kueleza maumivu. Masomo ya kujifunza. Ndugu Mkristo, hutakiwi kwenda kuzimu. Utume wa kila Mkristo ni kueneza ufalme wa Mungu na kuongoza watu wengi iwezekanavyo pamoja. Kushindwa kufanya hili ni kushindwa mbele za Mungu. Chochote unachopendelea kufanya kama mbadala wa kumtumikia Mungu ni sanamu yako. Watu wanapochagua vipaumbele vibaya wanajuta mwishowe. Ukimkiri Bwana Yesu unakubali uzima. Maisha ya mtu hayako kwenye mali zake. Ukristo ni uwezo wa kumwakilisha Kristo kokote uendako. Bila kushinda rohoni, Ukristo wako haujakamilika. Kuwa mwangalifu usiwe mtumwa asiye mwaminifu. Unafanya nini ili kumwokoa jirani yako? Wajibu wote wa mwanadamu ni kumcha Mungu na kutii amri zake. Kuchelewa kanisani ni sawa na kutokuwepo. Mwombe Mungu ahukumu maisha yako na akufunulie makosa yoyote ya siri ili uweze kurekebisha njia zako kabla ya siku ya hukumu. Daima omba msamaha wa dhambi kila siku. Ikiwa unataka kuepuka moto wa milele wa Jehanamu ili kufika mbinguni, lazima umkubali Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, kwa sababu kesho haijaahidiwa kamwe. Lakini ukiri dhambi zako zote kwa Mungu na pia uhakikishe ulijiunga na kanisa linalosimamia neno la Mungu kwa ukuaji zaidi wa kiroho. Walakini ikiwa wewe ni Mkristo na bado unajiingiza katika aina anuwai za dhambi kama vile wivu, hasira, kutokusamehe, kusema uongo, chuki, uovu, kunung'unika, kusengenya, kuiba, kuchukua au kutoa rushwa, mitihani ya utapeli, ulaghai, magendo na ujambazi. Labda wewe hupiga punyeto, uasherati, uzinzi, ukahaba, utamani pesa na uasherati, utoaji mimba, usagaji, ushoga, utekaji nyara, mauaji ya kimila na mauaji ya halaiki. Lazima ukiri na utubu leo. Labda ni ulevi, mapigano na ugomvi, uvutaji sigara, talaka, ndoa ya wake wengi, uchawi na kuhudhuria kwa waganga wa asili, kusali kwa jina la Mariamu au watakatifu wote wa malaika, kuinama au kuwaheshimu. Lazima ujinyime wote machukizo haya. Naomba rehema kwa Mungu. Ikiwa ni mwanamke ulijiingiza kwenye mapenzi mabaya, kubadilisha matumizi ya asili ya mwili wako kama yale ambayo yapo dhidi ya asili. Kwa hiyo unajiingiza katika mitindo ya ulimwengu. Ubarikiwe kwa kufuatilia ushuhuda huu na Mungu akubariki. Jitahidi sana uwahi kanisani. Kama kanisani ibada inaanza saa 2 asubuhi, basi hakikisha unafika angalau saa 1 na dakika 40 ili uwe tayari malaika anapofika kwa ajili ya kufanya registration yaliyofika. Mungu akubariki sana. Kwa usaidizi wa kiroho na Kanisa la Utakatifu, basi karibu Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi namba 0673 081 038. Amen.